Mpenzi watazamaji, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Asante sana kwenye support ambayo mnazidi kunipea. Inaonekana kwamba Gladys Wanga wananchi wamemalizana na yeye, hawataki kumuona kabisa, na haya yanatendeka mtazamaji wangu baada ya msafara wa Linda Mwananchi kushambuliwa katika kaunti ya Homa Bay mnamo tarehe 16, mahala ambapo wengi waliweza kuachwa na majeraha huku magari yakichomwa. Have seen a certain clip whereby Gladys Wanga is not given time to speak. She was in Kisumu by the way, a certain mkutano, lakini alipokuwa anazungumza wananchi hawataki kumsikiliza. Let me tell you, inaonekana kwamba wananchi wamekwisha draw red line. Wamesema kwamba wewe sasa nenda kwenye dunia yako ya wahuni, ukipenda goons, na sisi wacha tubaki kwenye dunia yetu ya kujipigania, tuweze kumalizana na haya mambo ya wahuni katika taifa letu la Kenya. Tafadhali ninakuomba uweze kuangalia hii kanda, alafu ninarudi tuweze kuzungumza. Unajua kitu ambacho kimeweza kufanya wananchi mpaka hawataki kumsikiliza na kumuona Gladys Wanga, nimekueleza kwamba ni yale ambayo yaliweza kuwakumba kina James Orengo, akina Babu Owino, akina Edwin Sifuna upande wa Homa Bay, mahala ambapo inakisiwa kwamba Gladys Wanga waliweza kushirikiana na Peter Kaluma waka organize goons wakaharibu mkutano wa Linda Mwananchi, mahala ambapo ni wale ambao walikuwa wamelipwa na Gladys Wanga walikuwa na mapanga, machete, walikuwa na mawe, walikuwa na risasi, ukipenda bunduki. Sasa imagine, nimeona wananchi wakisema kwamba what happened to Edwin Sifuna and Babu Owino and James Orengo in Homa Bay, it was not an attack, it was a massacre, kwa sababu watu wane tayari walikwisha ripotiwa kwamba waliaga dunia, wengine waliachwa na majeraha ya mapanga. Yaani mtu anakuja na kukata kwa panga kwa sababu ya kutetea kiongozi wake ambaye ni mama huyu Samia, wengi Samia ambaye ni Gladys. Wengine wameanza kusema kwamba Gladys Wanga hata hapaswi kuitwa mama kwa sababu mama ni yule mtu mwenye anahisi uchungu wa kumpoteza mtoto wake mwenye ameweza kumzaa, lakini Gladys Wanga yeye anapanga wahuni kwenda kumaliza watoto wa watu. Sasa kile kitendo, mtazamaji wangu, kimeweza kukasirisha wananchi mpaka imefika kipindi ambapo Gladys Wanga anaenda kuzungumza, unapata kwamba wananchi wanamshut down, wanamwambia tulia, nyamaza. Kwa nini? Wale ambao aliweza kupangia watandikwe akina Sifuna wamekuwa kwa chama cha ODM, wameuza chama cha ODM, wametumia resources zao kwa miaka zaidi ya 9, wameuza chama cha ODM. Sasa hivi ndio wameweza kuonekana wabaya. Eh? Imagine now Gladys Wanga organizing goons to beat and injure Babu Owino ambaye ni mtoto ama ukipenda ni Mjaluo mwenzake.
Kwa sababu Babu Owino anatoka kutoka upande wa Nyalenda, Kisumu, na Gladys Wanga anatoka kutoka Homa Bay. Sasa imagine mama anapangia kijana akuje kutandikwa. Na ukiangalia mtazamaji wangu kwenye hii siasa ya sasa hivi kwenye Linda Mwananchi, ukiguza Babu Owino umeweza kuguza Sifuna. Ukiguza Sifuna umeweza kuguza Babu Owino. Hauwezi ukawatoa, huwezi ukawatenganisha hawa viongozi. Sasa kile kitendo cha Samia Gladys Wanga kupanga wahuni kwenda kushambulia kina Babu Owino kiliweza kuwakasirisha wananchi mpaka wameona hapana, Baba Raila Odinga kwa miaka yake ambayo alikuwa kwenye siasa, hakuna siku ambayo aliweza kupangia viongozi wengine wakatandikwa, na hakuna siku ambayo baba alitandikwa eti kwa sababu anauza sera ambazo zinapingana na sera za watu wengine. Baba was even sleeping in Kakamega. Mbona watu wa Kakamega hawakuwa wanafukuza baba? Mbona imefika sasa hivi ndio Gladys Wanga anapangia Edwin Sifuna, mtu ambaye amekuwa akiunga Raila Odinga mkono kwa muda mrefu, eti kwamba aweze kutwangwa. Yale mambo yameweza kukasirisha wananchi mpaka nimeona wakisema kwamba Gladys Wanga is a one term governor. Amesema kwamba Gladys Wanga is a one term governor, hawezi akarudishwa madarakani. Kwa sababu mtazamaji wangu, haiwezi ikawa kwamba huyu mama anapangia wengine mabaya. Haiwezi ikawa kwamba anapangia wengine mabaya waweze kushambuliwa. Hiyo namna ambavyo alikuwa anapigiwa kelele, mtazamaji wangu, akizungumza, wananchi wanaendelea kupiga kelele akiwa anazidi kuzungumza mpaka hotuba yake haisikiki. Ni ishara ya wazi kwamba wananchi mahala ambapo wamefika hawataki mambo ya Gladys Wanga na hawataki mambo ya chama cha ODM. Kipindi cha Raila Odinga you could barely see this chaos happening. Kipindi cha Raila haungeona mambo mengi. Ingekuwa Raila angekuwa hai, mtazamaji wangu, mambo kama haya ya kupangiana wahuni haungeweza kuyashuhudia. Raila angetuliza. Lakini sasa akina Gladys Wanga, they have taken advantage ya baba kutokuwepo, wameanza kupangia wengine wahuni kuweza kuwatandika. Lakini uzuri ni yule Gladys Wanga wamekuwa wakijifanya kwamba ground iko two term, lakini kumbe ground iko Linda Mwananchi, because this heckling is happening tangia akina Babu Owino, akina James Orengo, akina Sifuna washambuliwa upande wa Homa Bay. Kitu ambacho kiliweza kukasirisha wananchi kabisa ni viongozi wa serikali kupeana kitu ambacho kinaitwa mapanga. Akina Kaluma, akina Gladys Wanga wanapeana mapanga, wananchi wengine waende kutandikwa. I saw a women rep aspirant from Kakamega, I think, if not Kakamega, it is from Bungoma. Aliachwa na majeraha ya kichwa. Imefika mahala ambapo uso wake umevimba, anahitajika kukimbizwa kupata kitu ambacho kinaitwa urgent MRI scan. Na hii yote mtazamaji wangu imeweza kutendeka baada ya Gladys Wanga na kina Pondo Kaluma kuunda wahuni ambao waliweza kushambulia kikundi cha Linda Mwananchi upande wa Homa Bay. Sasa ground imeweza kusema kwamba hapana, kama mnatulazimisha tukue two term ndio muweza kushambulia wananchi, hatutaki kuingia hiyo two term, nenda nyinyi peke yenu. So Gladys Wanga kama walikuwa wanafikiri kwamba wanamsaidia William Ruto kupata kura, they are making William Ruto to continue losing the votes. Wale wachache ambao wangempigia kura hawataenda kupiga, kwa sababu kitendo ambacho kimeweza kuonekana, mtazamaji wangu, wahuni ni kana kwamba wanalindwa na serikali. Wahuni wanakosa tangia wiki iliyopita tarehe 16 Agasti, kipindi ambapo akina Linda Mwananchi waliposhambuliwa upande wa Bay. Hatujaona wahuni wamekamatwa wamefikishwa mahakamani. Hatujaona iwapo Raymond Omolo wameweza kupeana mwelekeo salama. Kitendo kile kimeweza kukasirisha wananchi mpaka wameamua kukasirika na utawala huu wa Kenya Kwanza, na ndio maana unaona unapigia Wanga kelele. Wazo lako ni lipi, mtazamaji wangu? Endelea kusubscribe. Mwenyezi Mungu awabariki.